Tunapozungumzia kwamba pale WCB kuna ugomvi mzito ambao unaendelea chini kwa chini, kuna watu wanabisha na wanakataa sana. Sasa nataka nikupe mifano miwili mikubwa ambayo utaamini kile ninachokizungumza. Baada ya kutoka kwa albamu yake Rayvanny, nafikiri nitakwambia, na baadaye ikatoka EP ya Lava Lava. Kuna kitu kimefanyika nitakwambia, lakini pia sasa kuna show ya huyu msanii Zuchu na kwenyewe kuna jambo limetokea ambalo halieleweki. Lakini imani yangu kubwa ni kwamba utaweza tu kunielewa na kujua ni nini ninachokimaanisha. Sasa acha kutukana na kutoa matusi bila kuelewa kile ambacho kinazungumziwa. Hebu tuanze, sijui nianze na nani kati ya hawa watu watatu, Lava Lava au tuanze na Rayvanny au tuanzie na Zuchu? Hebu tuanze na nani? Ngoja kwanza tuanze na huyu binti ambaye anajituma sana pale WCB, anayejulikana kwa jina la Zuchu, japo kuna maneno mengi sana ambayo anazungumziwa kuhusu huyu Zuchu. Sasa hebu tuanze kwanza taratibu. Nikukumbushe kwanza kabla ya huyu Zuchu kabla ya kugombana na baba yake mlezi wa lebo au bosi wake Diamond Platnumz, au kabla ya kutokea tofauti ambazo zimetokea sasa hivi, japo kuna watu bado wataendelea kubisha na kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Nataka nianze na huyu huyu Zuchu. Nikukumbushe kwamba hapo ilikuwa ni tarehe 14 Zuchu alikuwa ameenda, ilikuwa ni show kati ya tarehe 14 au 13 kwa ajili ya Valentine Day, ambapo alienda Mwanza kwa ajili ya show yake ambayo nina uhakika kwa sababu yuko chini ya lebo ya WCB, basi lazima mbosi wake na wasanii wenzie waliopo pale katika hiyo lebo wanaelewa ni nini ambacho Zuchu anakwenda kukifanya katika hiyo tarehe. Cha ajabu ni kwamba huyu Zuchu toka ameenda huko kufanya show, yani kabla hata ya show mpaka amefika huko amefanya show, mtazamaji, ninachomaanisha ni kwamba hajawahi kupostiwa na msanii yeyote aliyepo pale katika lebo ya WCB, hata bosi mwenyewe, kwamba kwa kumbusha mashabiki zake kwamba oya, kuna ndugu yangu au mwanangu anakuja huko kuwafurahisha, lakini hakuna chochote ambacho kimetokea kwake, zaidi tu imekuwa ni kimya na kuposti EP ya Lava Lava. Sasa kuna watu watasema kwamba Zuchu pamoja na Rayvanny wamekuwa wanajitegemea, lakini vipi kwenye swala la kusapoti kwenye burudani au kusapoti biashara? Kwa sababu Zuchu anapoenda sehemu kufanya show kunakuwa na watu wengi au kuna watu wengine wanatakiwa hawajui au wanafanyaje, kwa sababu hiyo ni moja ya promo, kama vile anavompromo sana Lava Lava kwa sasa hivi. Watu hawataelewa ni nini ambacho nakizungumzia mtazamaji. Ni kwamba hawa watu ni kama vile wanabifu zito ambalo linaendelea chini kwa chini kati ya Zuchu pamoja na Lava Lava. Kuna ugomvi Rayvanny, kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya hawa watu wawili au kati ya hawa watu watatu pamoja na bosi wao. Vita nzito, ugomvi mzito unaendelea kimya kimya. Hata kama ni kwamba msanii fulani kakua basi, lakini kukumbusha au kumpa promo kwamba msanii wangu fulani atakuwepo kwenye show ni jambo ambalo ni moja ya promotion kwa bosi, kwamba anapromote wasanii wake. Lakini Zuchu ameanza kujipromote mwenyewe, alafu mpaka ameenda kufanya show amejipromote mwenyewe mpaka show imeisha. Hiki kitendo naweza nikasema ni moja ya ishara kwamba hawa watu hawako sawa. Hawa watu wana vita au wana ugomvi wa chini kwa chini. Aidha inaweza kuwa ni adhabu ambayo mmoja wapo katika namna moja au nyingine hawa watu wanaadhibiwa, na naweza nikasema hivyo hata kwa mzazi au hata mzazi, hata kama anampenda mwanae kiasi gani, lakini akifanya kosa lazima ampe adhabu au amuadhibu kwa kile alichokifanya. Na hiki kitu ndivyo kinavyoonekana kabisa kwake Zuchu pamoja na Rayvanny kwa hiki ambacho kinaendelea. Rayvanny ametoa album ambayo ina nyimbo 20 ambazo zimeshiba na zimekaa sawa. Lakini cha ajabu ni kwamba bosi wake toka hiyo album ya Rayvanny imetoka amemposti mara tatu tu kwenye Instagram yake. Kuna watu wakasema kwamba hapana, Rayvanny amekuwa anatakiwa ajitegemee, afanye mziki wake na nini, lakini kitu ambacho kwa mimi binafsi hiyo ni moja ya promo kwamba sawa anajitegemea, lakini ni moja ya kumpa promo msanii wake, kwa sababu album inapokwenda viral watu wengi wanakuwa wanaisikiliza, wana stream na vitu vingine kama hivyo. Lengo ni moja ya promo. Lakini unaposema kwamba ati msanii amekuwa, basi hatakiwi kupewa promotion kama anavyopewa msanii mwingine.
Kitu ambacho kwangu mimi binafsi kama mfanyabiashara au mtu ambaye anajua burudani, hicho kitendo sio rahisi, kwa sababu watu ukiangalia wasanii wakubwa nchini Marekani, hata atoe album lazima atakwenda kutangaza kwenye mabillboards na sehemu nyingi nyingi, hata kwenye radio station, TV, kwa ajili tu ya kupromote hiyo kazi yake, lakini sio kwa Mbosso, I mean sio kwa Rayvanny au kwa Zuchu, kitendo ambacho hii ni ishara kubwa kwamba hawa watu hawako sawa, kuna ugomvi na ndio maana wanaadhibiwa kimya kimya bila mtu mwingine kuelewa ni nini kinachoendelea. Huyu dada ameenda Mwanza, amefanya show nzima peke yake, lakini cha ajabu au ni kwamba hakuna promotion yoyote ambayo amepewa kuanzia WCB nzima. Wote wamemkaushia isipokuwa yeye mwenyewe tu kasimama kama yeye, na huenda ameshajijua kwamba mimi pale WCB nipo jina tu kwamba niko pale. Huenda mkataba utakapoisha huyu mwanadada tusimsikie tena pale WCB, yani usafini kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na bosi wao Diamond Platnumz. Lakini kinachoendelea kikubwa ni kwamba kwake Lava Lava anaendelea kula bata, anaendelea kula shavu kutokana na bosi wake, anaendelea kuipa promo au kumsapoti kwa kishindo sana EP yake yenye nyimbo zake 4. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu huyu ambaye anasapotiwa kwa bidii zote na nguvu zote bado anasuasua katika game yake. Lakini nikukumbushe tu kwamba kipindi anatoka au Zuchu pamoja na Lava Lava, aliyetangulia kuwepo katika hiyo lebo ni Lava Lava, lakini aliyekwenda kwa kasi sana kutokana na kazi zake na umahiri wake ni kwamba huyu Zuchu ana upepo mzito sana na kazi zake, au naweza nikasema ni kwa sababu ya sauti nyororo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu ndiyo inayomfanya aende kwa kasi na spidi yake ni kubwa sana, au upokelewaji wake na mashabiki zake ni mkubwa kuliko hata Lava Lava ambaye amekaa kwenye game kwa muda mrefu kuliko huyu mwanadada ambaye ameanza tu mwaka jana na hajamaliza mwaka, of course na miezi kadhaa hivi, lakini hajafikisha mwaka, ila upepo wake na spidi yake ya kupokelewa na mashabiki zake ni kubwa kiasi kwamba nahisi hii inaweza ikawa sababu kwamba ndio maana amemkaushia au aendelee kumsapoti Lava Lava ambaye kidogo inaonekana upepo wake ni mdogo na spidi yake inakuwa haina nguvu tofauti na wasanii wengine ambao wapo katika lebo ya WCB. Of course siwezi kubisha kwamba Lava Lava ndiye msanii pekee ambaye yupo pale anahitaji kubebwa na kusapotiwa, lakini sasa asapotiwe vipi? Wengine hawahitaji promotion au hawahitaji kusapotiwa wanapotoa kazi zao, na nina imani kabisa kwamba kila msanii ana nafasi ya kwake katika kusapotiwa kwenye game yake au kwenye mziki wake anapofanya album au anapotoa EP au hata anapotoa single, mziki wake au anapotoa ngoma yake anahitaji sapoti kubwa kutoka lebo nzima ya hiyo lebo ambayo yupo, na maanisha lebo ya WCB. Lakini kwake huyu kwake huyu Rayvanny pamoja na Zuchu wamekuwa kama wamesusiwa kiasi fulani hivi, na huenda kuna vita ambayo inaendelea. Lakini pia kwa sababu ya huyu mwanadada walimzungumzia kwamba huyu dada amekuwa ni mchonganishi, mgomvi, kwa sababu ya umbea anaotoa maneno kupeleka sehemu fulani, kutoa maneno sehemu fulani na kupeleka kwingine. Yani anaweza kaongea na Mbosso akapeleka maneno pia kwa Rayvanny, na vile vile anaweza kapeleka maneno kwa Lava Lava, kitu ambacho bosi wake alikuwa hajakipenda. Mtazamaji, kama na maoni yako kwamba kila ambacho kinafanyika kwa hawa wasanii wawili Rayvanny pamoja na Zuchu, lakini bila kumsahau Lava Lava ambaye anapewa sapoti kubwa kutoka kwa bosi wake, una maoni gani kuhusiana na hili? Una mtazamo gani? Je, ni sahihi kinachoendelea kwamba wengine hawahitajiwi au hawataki kupewa promo ila mmoja anastahili kupewa promo tofauti na wengine? Mtazamaji, toa maoni yako, na kwa leo yalikuwa ni haya, nikaona nikusogezee, huenda na wewe au wakisikia hiki kitu wanaweza kujirekebisha na akaweka sawa na mambo mengine yakawa yanaendelea. Na sababu kubwa kwa Rayvanny ni kwamba huyu jamaa amekuwa anacheza sana kamari, na ndio maana bosi wake hampi sapoti ile inayostahili, kwa sababu anaanza kupotea mielekeo yake au mienendo yake anakokwenda bosi wake yeye hataki, na ndio maana hataki tena aendelee kufanya hivyo vitu. Sasa moja ya adhabu ambayo anatakiwa apewe ni kwamba hatakiwi kusapotiwa kwenye game yake zaidi ya kumkaushia, kukaa kimya na kuendelea na mishe zingine tofauti Na kumsapoti kwenye kazi zake. Lakini kwake Zuchu unaambiwa sababu kubwa ya kumkaushia na kumwachia kwamba apate adhabu ya kila ambacho anastahili ni kwamba wamemkaushia timu nzima ya WCB na wasanii wote walipo pale, hakuna hata mmoja aliyesapoti show yake zaidi ya kuendelea kuwa busy na mishe zingine ambazo wanaendelea kuzifanya kwao wao wenyewe, lakini akiwepo bosi wao akiwa anaendelea kumsapoti huyo msanii wake Lava Lava ambaye ndio msanii pendwa kwake, ambaye amegeuzia shingo kwake. Na pia vile vile ikumbukwe tu kwamba Rayvanny alikuwa ametangaza kutoa au kutangaza lebo yake, na huenda ikawa ni chanzo kwamba huyu dogo akiondoka katika lebo ya Wasafi basi au WCB, basi huenda akaendelea kuendelea na mambo yake, na huku ikawa changamoto kwa hii lebo ya WCB. Mtazamaji, toa maoni yako na sisi utuambie tuweze kujua nini mtazamo wako kwa ajili ya hiki kinachoendelea katika lebo ya WCB na ugomvi wao na vita yao hii nzito. Toa maoni yako, asante, bye bye.